Husna!
Abe baba.
Wewe pete unaleta mburukengano, wewe pete unaondoa maelewano.
Na wewe mama, njoo nje.
Umesema nikalale?
Njoo. Nataka ugali.
Sawa mtoto wangu, nakupikia sasa hivi.
Hivi yule uchawi ni wa yule binti au niliona vibaya? Lakini acha tu niende nyumbani.
Unataka nini jioni hii Abduli?
Sawa, ni jioni, lakini nipo hapa kwa ajili yako Husna. Mimi nakupenda. Nilimisi kukuona ndo maana nikachukua maamuzi ya kuja hapa.
Sawa, najua unanipenda na mimi nakupenda, ila jioni hii ni hatari sana.
Sawa. Basi naomba leo nilale kwako.
Kulala kwangu? Hapana, mimi ni bikira. Unataka kuniharibia usichana wangu? Subiri unioe, ndo tulivyoelewana.
Nilisahau mpenzi wangu. Basi kesho uwahi shule. Naomba unikisi.
Mwah.
Wewe Husna! Husna!
Abe baba.
Vipi, mbona upo huku?
Baba, nilienda bafuni tu.
Muda huu unatakiwa uwe unajisomea. Kama unavyojua mimi babako, jinsi ambavyo nakupambania wewe usome.
Najua baba.
Sawa, nenda ndani basi kajisomee.
Sawa.
Mama Husna, ni zamu yako kutoa kafara.
Nafikiri kumtoa mwanangu itakuwa ngumu. Afu vile vile ni mtoto mmoja ninayempenda. Sidhani hili kama nitaliweza, na sina ujasiri wa kulifanya juu ya mwanangu Husna.
Tunakupa siku 7. Uwe umetuletea hiyo nyama tamu. Na sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako.
Tawezaje? Sidhani. Sidhani. Ni mmoja, siwezi.
Odi. Husna.
Abe.
Na leo nimechelewa.
Hapana. Basi twende rafiki yangu. Nisubiri nichukue begi.
Ah, basi kachukua.
Masomo mema binti yangu, na Mungu akuongoze kwenye masomo yako, ili siku moja nije nikuone au nikushuhudie ukitimiza ndoto zako. Mama Husna, we Mama Husna, hebu amka bwana, unalala mpaka huu muda? Amka bwana, ufanye hata kazi shughuli zingine huko. Utalalaje mpaka muda huu kweli?
Hebu ondoka, unatupigia kelele.
Ila we mtoto hivi. Yule mtoto ni mchawi. Lakini pete yangu sasa. Acha nirudi kwa mganga wangu atatue hili tatizo.
Abduli, mbona jembe? Inamaanisha leo hauendi shule?
Ni baba akasema niende shamba. Kwa hiyo acha niende shamba.
Wazazi wengine sijui wakuja. Anamwambia ende shamba na sio shule.
Husna na Vumi, ni bora muwahi shule. Acha mimi niende shamba.
Vumi, twende tuwai sasa.
Abe. Basi sawa, ila anatia huruma.
Sasa
Kijana, nilikwambia, na bahati mbaya leo umekuja siku mbaya, hakuna mtu atakaye kusaidia. Nenda baada ya siku mbili kisha urudi hapa.
mganga, si bora uniambie nani amechukua ili nifuate.
Ila tafuta msichana bikira, mizimu itakasirika, utarudi kijana. Ondoka haraka, ondoka haraka.
Mama, naona unaosha vyombo.
Ndiyo, umeamka salama kipenzi changu?
Ndiyo mama, mi nipo salama.
Lakini jana.
We pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete we, unatufanya tunakosa amani pete we. Pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Amekufa?
Ndio.
Amekufa kivipi? Kwani alikuwa anaumwa? Eti Zai, imekuwaje?
Hapana madam, sisi tulimkuta amedondoka.
Ewe Pete, kama mjomba wangu amekufa kwa sababu ya husta za binadamu na kifo chake sio halali, naomba anyanyuke.
Mtoto wangu wa kipekee, nakupenda sana mwanangu, lakini leo mama yako nimeamua kwenda kinyume na wewe kwa sababu ya matatizo yanayotuandama hapa nyumbani. Mimi mama yako nimeamua kwenda mbali sana mtoto wangu nisikokujua, na kama nikifika salama nitamshukuru Mungu, nikifia njiani pia nitamshukuru Mungu kwa kunipumzisha. Kiukweli nilikuwa naumia sana tunavolala njaa. Wewe ndo unatoka kwenda kuombaomba ili mimi mama yako nipate kula. Mungu atakulipa mwanangu kwa wema wako mchache. Nakupenda sana mwanangu. Kwa heri. Naomba usitumie muda wako kunitafuta, bali pambana kesho uwe mama bora zaidi duniani.
Twende nyumbani mume wangu.
Mbona hakuna ulichokiandika hapa? Nimekuja kukuonya kuhusu ulichokiona shule na unachokiona sasa hivi. Na ukimwambia mtu hiyo mikono yako ni nyama tamu sana. Umenielewa? Ndio, sitamwambia mtu.
Na hii biashara ndo maisha yangu.
Ni wakati wako wa ndoa sasa, naomba uje uchukue mke wako.
Ha. Sichekeshi.
Ni kweli asemavyo kaka, leo muda umeenda sana. Kesho itakuwa muda sahihi wa kuifanya kazi.
Leo nimepumzika mjomba.
Umepumzika?
Chini ya 50 kazi unayo.
Samani, hebu kwenda huko.
Na mimi siwezi nikakubali kuendekeza upumbavu katika shule hii.